Ni juzi tu nimetoka kukupa story kuhusiana na video mpya ya rapa kutokea nchini Marekani Lil Nas X, J Christ, ambayo by the way imezua maneno mengi sana mitandaoni na watu wakasema kwamba Lil Nas X kavuka mipaka kwa sababu kwenye video yake amecheza kama vile Christ, yani Yesu. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Lil Nas X ameweka wazi kwamba watu wote waliokuwa wanafikiria kwamba ile video inahusu yeye kumdhihaki Yesu, basi wote wanakosea, lakini yeye alichomaanisha ni kwamba amekaa muda mrefu sana kimya bila kutoa ngoma yoyote. So ujio wa kutoa ngoma mpya kwake ulikuwa ni kama vile Yesu alivyoahidi kwamba atarudi. So yeye anakuja kama J Christ, ndio maana anasema pale "I'm coming back like J Christ", umeona? Sasa watu wameichukulia tofauti na kudhani kwamba ameassume kwamba Yesu ndo yuko vile. Yeye anadai kwamba hakumaanisha hicho kitu, lakini amemaanisha kwamba alikaa muda mrefu kimya na ujio wake amekuja kama vile Yesu Kristu alivyoahidi atarudi. So kitu kingine ni amedai kwamba yeye sio mtu wa kwanza kucheza ama kuonekana akiwa amevaa mavazi ambayo yanaendana na Yesu Kristu. So Lil Nas amesema kwamba yeye hakuona shida yoyote kwa sababu by the way sio mtu wa kwanza kufanya na hatokuwa mtu wa mwisho kufanya. Bado watu wanaendelea kuandaa content ambazo zinahusiana na hivyo, na ameambatanisha pia na kusema kwamba video yake iliyopita ya Montero Call Me By Your Name pia ilisemwa sana, lakini ni kitu ambacho kinafanyika na wengi, lakini kwa nini Lil Nas X? By the way, hata mimi kwa upande wangu tumeifanyia review, nadhani everyone knows kwamba ni video ambayo ilikuwa ina mock ama inamdhalilisha Yesu Kristo kwa namna fulani, kwa sababu kuna vitu ambavyo ameviweka tulivisoma ambavyo vilifanyika zamani kipindi Yesu anaelekea kwenye mateso yake. So niambie wewe pia kama utakuwa umebahatika kuiona hiyo video, unahisi Lil Nas X kweli alikuwa anamaanisha ujio wake mpya ni kama Yesu Kristo ama alikuwa na maana nyingine ambayo sasa hivi anatutrick tu kutuonyesha kwamba anajisafisha kwa Kristo, lakini alikuwa na maana nyingine tofauti zaidi? Niambie kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK Papi, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video, usisahau kunifollow. Thank you for your time, thank you for watching. Msikilize Lil Nas X.
Hello, everybody. I wanted to not necessarily apologize, but I wanted to explain where my head at and where it's been for the last week. So first of all, when I did the artwork, I knew there would be some upset people or whatnot, simply because religion is a very sensitive topic for a lot of people. But I also didn't mean to mock. This wasn't like a fuck you to you people, fuck you to the Christians. It was not that. It was literally me saying, oh, I'm back. I'm back like Jesus. That was the whole thing. I'm not the first person to dress up as Jesus. I'm not the first rapper. I'm not the first artist, and I won't be the last. And I know, given my history with the Call Me By Your Name video, anything that I do related to religion can be seen as mockery. That just was not the case with this.